Tuangazie masuala ya afya ambapo Wizara ya Afya inalenga takriban watoto milioni 4 katika kaunti 9 zilizo hatarini zaidi kwa chanjo ya ugonjwa wa kupooza yaani polio, huku visa vitano vipya vikiripotiwa nchini. Visa vinne kati ya hivyo vimeripotiwa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, huku kisa cha tano kikiripotiwa Nairobi. Visa hivyo vinne katika kaunti ya Turkana vinahusishwa na mkurupuko katika nchi jirani na hivyo huenda vililetwa na mmiminiko katika kambi hiyo. Katika mkutano wa washikadau wa vyombo vya habari Jumatatu asubuhi, katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni alisema kuna mkurupuko ambao unahitaji uangalizi wa haraka wa kitaifa na hivyo wizara iko macho.
I call upon parents, administrators in the villages, leaders, both political, religious leaders. Let's rise up. Get into those villages in Busia, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot, Turkana, Nairobi, Machakos, Kajiado, and Kiambu.
Our target population is close to 3,843,275, and we are ready. All our supplies and logistics are already in place.
An alert has been issued to all the counties, and this is to enhance surveillance through active case searches. And Public Health Emergency Operations Center at both the national and county levels have been activated.
It is our prophetic mandate to protect the little ones and to help prevent diseases.
Getting our children to be immunized, and thereafter Allah subhanahu wa ta'ala is going to protect us and our people.
Wacha tu defeat hiyo shetani anakuja kudestroy yetu. We can defeat it. Wacha turudishe yeye pale anatoka.
Na siku chache baada ya waziri wa michezo nchini Kipchumba